Miaka ya utineja kama 16 years and above. Wengine walianza kuharibikia huko.
Oh. Sasa 16, sema hapa 12, 13, 14.
Hapo katika utineja hapo watoto wa kike walianza kuharibikia huko. Maanake anajua anakwenda pale inabidi anyenyekee.
Oh. Na akinyenyekea alafu anapatana na shopkeeper mwenye.
Maanake anajua hana uwezo, hana hela. Anamweka tu, anamweka eka tu story story tu anamweka. Maanake unajua kama huna hela huna haki.
Unaona? Unaona? Sababu angekuwa na hela angewekelea nipe sukari naende mimi.
Unanyenyekea. Nipe sukari niende, unaniongelesha nini?
Unaniambia nini? But hapo lazima unajua by the way
Inabidi eh. Unajikuta mtoto wako anaongeleshwa, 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 anaongeleshwa. Wazazi bwana.
sikuwa nimeona na hiyo anko by the way.
Eh.
Ningekasirika zaidi.
Alafu kuna mwingine hapa analeta ujumbe mwingine pale kuhusiana, anasema achana na dukani.
Eh.
Kuna kutuma kwa kina majirani sasa.
Sasa hiyo nilikuwa narudia njiani tu hiyo. Hiyo.
Kwa majirani kabisa.
Ah, hiyo sikuwa nafika. Kwanza kuna wakati nilitumwa.
Naambiwa nenda kwa kina Mwende pale, mwambie mama Mwende.
Kuna wakati nilitumwa nikiwa tu mkubwa mkubwa, by the way, sijui mbona madhe alikuwa. Unajua ma last born sisi hatukuangi wakubwa.
Eh, kabisa.
Madhe anaonanga nyinyi bado wewe ndo mtoto wangu.
Yes.
Unajua pasa bro yangu mkubwa angekubali upuzi kama hizo.
Yes.
Ah, alikuwa anaitwa sema wewe hapana bwana.
Yes.
Sasa wakati mwingine nimetumwa tu niko miaka 12 hivi
Yes.
kwa kasichana fulani shuleni Kenya. Kuna ile stage ya hata hutaki kukaribiana na the other gender.
Yes.
Kuna hapo ka stage tunaogopana nini, oh nini adolescence nini zimeanza.
Yes. Yes.
Unanituma kwa kina Mwende wewe?
Ndio.
Ati nini nibishe?
Yes.
Hodi.
Yes.
Mama Mwende.
Yes.
Mwende mwenye yako hapo anataka kusikia huyu kijana amekujia nini.
Imagine.
Ah, hiyo siku tulale njaa. Ah, hiyo tulale njaa. Ah, hiyo tulale njaa.
Inakuwa ngumu, unakwenda pale unashindwa, unaona Mwende mwenyewe ndo huyo.
Mwenendo huyo hapa.
Kwao wanakula chapati na maragwe kabisa. Sasa kwenu unajua unapiga hesabu wanakula chapati na maragwe, unaambua karibu, unaona haya. Alafu unamwambia mama Mwende, mama Mwende, nimetumwa nije nikope unga.
Manze, wewe ni mtoi mdogo. Sikukopa.
Ah, nimetumwa nimetumwa eh, eh.
Ya home sikukopa. Ya home inakuwa kuomba roho safi. Haturudishi. Ya home, home to home hiyo ilikuwa roho safi.
Nikuomba roho safi. Eh, aturudishi ndio ni roho safi.
Ya duka ndio unalipa. Ya home to home hakuna story za ati Monday, ni as simple as madhe amekwambia unga uniekee unga kama nani zaidi?
Can you imagine? Can you? Eh, kama uko na unga zaidi, ati zaidi. Nani amekwambia kuna unga zaidi? Hakuna unga zaidi kwa hiyo nyumba.
Yes.
Huyo walinunua unga wa kuwatosha wao, sio zaidi.
Na kama iko zaidi wewe ndio unafaa ukuje ongee na mama Mwende kilugha chenu.
Yes, hakuna unga zaidi. Hata kama kuna mafuta zaidi, hakuna mafuta zaidi.
Niekee zaidi hakuna.
Alinunua mafuta ya mwezi mzima.
Unajua tulikuwa tunaomba hadi kiberiti wewe.
Yes.